Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutokana na swala la mchezaji Feisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyu Feisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto siku ya jana ameweza kuviteka vyombo vya habari. Hii ni mara baada ya kupitia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuwashukuru mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga na akithibitisha kwamba anakwenda kuondoka katika hili dirisha dogo, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikiandika asanteni, alafu kwa chini akaandika hivi: umekuwa wakati mzuri sana kuichezea klabu ya Young Africa Yanga, klabu yenye historia kubwa na ya kuvutia nchini na Afrika yote. Tumekuwa na nyakati nyingi mchanganyiko, tulifurahi pamoja pale furaha ilipokuja uelekeo wetu, na tulihuzunika pamoja nyakati mbaya zilipotutokea. Nakumbuka mengi mazuri yaliyotokea pamoja, na nitasahau yote mabaya kwa haraka sana. Kila nikiwakumbuka mashabiki wa wananchi, moyo unakuwa mzito kuaga hivyo hivyo kwa wachezaji wenzangu na viongozi pia, kwa upendo mlionionyesha tukiwa pamoja kwenye shida na raha. Lakini lisilo budi hutendwa na unenwa. Kwa hiyo leo nasema kwaheri wananchi, ila maisha ndiyo yalivyo, mambo huja na kupita na kuna wakati yanajirudia, mpaka wakati mwingine tena. Kwaherini ya kuonana. Huyo ni Feisal Salum maarufu kwa jina la Fei Toto. Siku ya jana ameweza kuthibitisha kwamba yeye sio mwananchi tena. Hata kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufuta ule utambulisho uliokuwa ukimuonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa Yanga. Kwa sasa kinachoonekana ni kwamba mchezaji huyu yeye anacheza Taifa Stars, yani mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Sasa za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Azam ndiyo iliyofanya unyama wote wa kumsajili Feisal Salum, ambapo za ndani kabisa ni kwamba Feisal amesaini miaka mitatu na katika miaka hiyo mitatu ameweza kupewa shilingi milioni 390 na atakuwa akilipwa mshahara wa shilingi milioni 17 kwa mwezi, tofauti na ule aliokuwa akipewa Yanga. Za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu alikuwa akilipwa milioni 4 ndani ya kikosi cha Yanga na atapewa nyumba ya kuishi ambapo atapangiwa kwa shilingi milioni 10 kwa mwezi na atapewa gari kali. Hivyo ndivyo baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kumshawishi Feisal Salum kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga na kujiunga na miamba ya soka ya Azam. Sasa kupitia Yanga Sports Club kwa upande wao wameona hili halikubaliki, kesi mpaka FIFA lazima iende, ambapo kwa upande mwingine wanaamini kule FIFA watakwenda kupata haki yao, yani kwamba wanaamini Feisal si wa kuvunja mkataba kiholela holela. Yanga wameweza kuposti taarifa kwa umma kupitia vyombo vyao vya mitandao ya kijamii, ambapo taarifa hii inamzungumzia sakata la Feisal kujiunga na klabu ya soka ya Azam Football Club, ambapo Yanga wameweza kuposti taarifa kwa umma, ambapo taarifa hii inasema hivi: Klabu ya Yanga inapenda kujulisha umma na wananchi wa Yanga kuhusiana na taarifa mchezaji watu Feisal Salum Abdalla zinazoenea katika mtandao ya kijamii. Klabu inathibitisha kupokea barua kutoka kwa mchezaji tarehe 23 Disemba 2022 inayoeleza kuvunja mkataba wake baina yake na klabu. Klabu ya Yanga imemwandikia na kumjibu Feisal, na miongoni mwa majibu ni kama ifuatavyo: Hakuna msingi wa kikanuni wala kisheria kulingana na mkataba wake ambazo zinampa haki mchezaji kusitisha mkataba wake na klabu kwa mujibu wa makubaliano ya mkataba. Sasa cha pili, kanuni na taratibu za FIFA ziko wazi, zimeeleza taratibu zote juu ya jambo la aina hii. La tatu, kwamba mkataba baina ya mchezaji na klabu hauwezi kuvunjwa kwa upande mmoja tu, bali kujadiliana na pande mbili wakati msimu wa ligi ukiwa unaendelea. Jambo la nne, kwamba kwa mazingira hayo barua ya mchezaji ni dhana potofu na haina msingi ya kisheria ya kuvunja mkataba baina ya klabu na mchezaji. Yanga anaendelea kusema hivi, na kwa mantikio tumemwagiza Feisal azingatie matakwa ya mkataba wake kama ilivyoelezwa katika mkataba huo. Jambo la sita, klabu pia imemkumbusha Feisal mkataba wake wa sasa ni hadi ifikapo tarehe 30 mwezi Mei 2024. Wakaendelea kusema hivi, Pamoja na hayo tunapenda kujulisha umma kuwa kwa kuthamini kiwango na mchango wa Feisal wa klabu, tayari tulishaanza mazungumzo baina ya klabu Yanga na wawakilishi wa Feisal wakiongozwa na mama mzazi wa mchezaji ili kuboresha maslahi yake na kuongeza muda wa mkataba wake wa sasa ambao unaisha mwezi Mei 2024. Kutoka upande wa Feisal na wawakilishi wake, badala yake tumepokea barua inayoelezwa kuvunja mkataba kutoka upande wa Feisal ambao ni kinyume na makubaliano ya mkataba wa sasa. Klabu tayari imerejesha Feisal kiasi cha shilingi milioni 112 ambazo Feisal aliziweka katika akaunti ya klabu. Tunapenda kuwaeleza kuwa kuna taratibu na kanuni za shirikisho la soka TFF na zile za shirikisho la mpira miguu duniani FIFA ambazo ni lazima zifuate na timu yoyote ile inayotaka kumsajili mchezaji yoyote wa klabu ya Young Africa. Yanga inasisitiza kuwa Feisal Salum Abdallah ni mchezaji halali wa Yanga na ana mkataba hadi kufikia mwezi Mei 30, 2024. Hao ndio Yanga ambapo kwa sasa wameweza kusisitiza bado Feisal ni mchezaji wao na kesi inaweza kunguruma mpaka FIFA. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Yanga kuendelea kumng'ang'ania Feisal, nini maoni, nini mtazamo? Asante, bye bye.